Kukupasha tangu hapo awali, nipo katika mitaa hii ya TFF, shirikisho la mpira wa miguu nchini Tanzania, na hapa ni miongoni mwa mashabiki wa Young Africans ambao mimi niko nao, wapo kwenye kile hafla ya kwenda kusherekea ubingwa wa back to back ambao wameuchukua takriban mara 5 mfululizo. Shetani, uko poa?
Ase mimi na furaha sana.
Mzima upo?
Yaani furaha ambayo tunayo wana Yanga, ulipo mshahara bilioni trilioni, haijawahi kutokea mara 5 mfululizo. Kwanza tumewapiga magoli 5 na wamechukua ubingwa mara 5. Kabla sijamaliza, Tanzania siku ikichukua kombe la dunia, mwaka huo huo ndio Simba anachukua ligi ya ndani.
Basi nikomee hapo bwana. Mzee wa Maokoto.
Naam.
Heri kabisa.
Nashukuru Mungu.
Bwana, upo kwenye hili jambo la Young Africans back to back mara 5 mfululizo. Cha kwanza, unajisikiaje kuandika historia ya namna hii?
Najisikia raha kwa sababu ni kombe ambalo mwaka huu limetugharimu jasho na damu, kwa sababu wapinzani wetu walikuwa wamedhamiria sana kwa mbinu zote chafu mbaya, ndio maana unaona mpaka tunaenda kupigwa faini ya milioni 100. Umeelewa? Kutokana na ushindi huu. Na labda tu nikuibie siri, ushindi huu ni mzuri zaidi kwa sababu tunaanzia paredi hapa, alafu tunapita pale Msimbazi, pale tunakiwasha kweli kweli, alafu muda huo huo Azam anashinda goli 2 leo. Kwa hiyo sisi leo tuna furaha zote.
Hii ni furaha iliyoje kwa mashabiki wa Young Africans. Mzee Kadege, uko poa?
Namshukuru Mungu.
Heri kabisa.
Salama kabisa.
Unajisikia ni fahari kiasi gani kuandika historia kwa upande wako, kuwa miongoni mwa watu ambao wamekuja kusherekea furaha ya namna hii?
Yaani raha iliyoje. Yanga tamu jamani. Yanga raha jamani. Mara 5 mfululizo, goli 5 mpaka 2021 mpaka 2026 25 tumechukua makombe 17. Mjukuu makombe 17 Yanga imechukua ndani ya miaka 5. Bwana Yanga ina raha jamani. Yanga ina raha. Eh bwana. Yanga imechukua kombe kubwa ambalo kutokea. Sisi ndio mabingwa wa Tanzania, sisi kina Mzee Kadege. Yanga ndio bingwa wa Tanzania, hakuna timu nyingine.
Nafikiri ubingwa ulikuwa kiasi gani na ni mgumu kiasi gani kwa upande wenu?
Yaani kwambie
pindi mnapoiona masaa 15 Simba Sports Club yuko juu kwenye kilele, baadaye Young Africans anarudi kwenye.
Wewe umeona maadui walikuwa kwa kibao. Watu walikuwa hawapendi, watu wanamweleweki. Yaani maadui walikuwa kibao. Mpaka wanapigwa mafaini kama hayo unaona mamilioni 100 sio ngapi. Watu hawapendi. Watu hawapendi, kwa tapendo watalazimishwa tu. Yanga haiwezekani hapa nchi hii. Hata mfanyaje? Yaani fanya mnaofanya. Yanga bingwa tu mfululizo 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 mpaka 2050 na 40. Yanga bingwa tu. Wala tufanye filigisi kibao. Simba tufanye filigisi kibao.
Kuna figisu umefanyiwa msimu?
Simba sio kufungwa Dodoma Jiji, sio kufungwa na Azam. Wewe vipi na wewe? Tunafanyia filigisu kibao mpaka na TFF mpaka bodi ya ligi hawataki. Lakini Yanga anachukua tu makombe. Anachukua makombe mfululizo. Wakati wa Mungu wangu, hii ni dhambi. Yanga anatumia nguvu kubwa. Tumechukua pointi hizi mbili. Mwakani nikwambie tutachukua pointi 50, tutaongoza kwa pointi 200 huko. Mangu mzazi tupate tabu kama mwaka huu. Sasa inaweza kufanyika mwaka huu injinia.
Wana Yanga, naomba mnyamaze niwaambie. Naomba mnisikize kwa makini. Naongea kitu cha point. Kwanza naomba uongozi wa Simba utafuteni madaktari, uende Mirembe uchukue madaktari wa saikolojia. Ama daktari mtulia. Ama daktari wapite kila nyumba ambao kuna mshabiki wa Simba, wawatibu akili washabiki wa Simba wote wameharibika kisaikolojia kukosa ubingwa mara 5 mfululizo. Na mwana Yanga yoyote ukitaka kupanda daladala, bajaji, ndege, treni, ukikuta mwana Simba anaendesha gari usipande, watawaua. Wameharibika kisaikolojia watu. Kabisa. Lingine, hatupandi, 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 hatupandi. Tulia. Lingine, mimi nataka niwaambieni, kuliko kuvunjika mguu wa Pacome Zouzoua, bora ungevunjika mguu wa Chama. Mguu wa Chama una faida Tanzania. Una faida yoyote. Una faida yoyote yani. Unaona? Kwa hiyo mguu mmoja wa Pacome wa kushoto ule ulioteguka ni sawa sana kikosi chote cha Koro. Mguu mmoja umeleta faida. Alafu na kingine nataka nitoe salamu kwa TFF. TFF wani wanapiga faini ya milioni 100, mbona ndogo? Hii klabu kubwa. Kubwa mno. Kubwa. Bora wangepiga hata trilioni.
7, trilioni 8. Alafu kingine tunayafanya makusudi ili watupige faini, hela zitoke kwenye akaunti, tuna mihela kibao. Unaona? Chapesa. Nataka nikwambie ni ukweli. Yanga ubingwa tunaochukua sio leo wala sio kesho, mpaka Tanzania itapochukua kombe la dunia mwaka huo huo ndio Simba anachukua ligi ya ndani. Watu watofautishe raia na wachezaji. Wachezaji wako Yanga Afrika, Simba kuna raia na wazee, hamna chochote pale. Kingine, wana Yanga wote mumpende sana Mangungu. Mangungu na anaoifarisha Simba. Utamu wetu sisi tunaupatia kwa ajili ya Mangungu. Kwa hiyo Mangungu, Mungu ampe maisha marefu, azidi kuifaidisha Simba, sisi tuzidi kufurahi.
Kumbe yule ndio jasusi.
Iona unataka kuniambia hivi, mbona anachukua mabilioni anampa, yeye anachukua na kula na mademu wazuri, anaanza kusajili nani na ukota. Mtu anaenda kumchukua marehemu Chama na muweka kule Simba. Aishazeeka yule. Hamna kitu chochote kile. Narudieni tena. Na leo Simba anacheza na Azam Zanzibar. Mimi ni mzee wa hadi. Na hii hadi ni nzuri na ni ndogo. Ndugu mwandishi wa habari, naomba wanisikilize. Nimechukua milioni 3, nimenunua godoro, kitanda na vitu vya ndani, nataka kuoa. Simba leo akimfunga Azam akachukua kombe, naomba shabiki wa Simba waje nyumbani kwangu wajikusanye Simba, wachukue vigodoro, vitanda, waniweke kwenye kabati, wachukue petroli, wanilipue chonde chonde majirani. Simba anakufa. Simba anakufa. Narudieni tena. Narudieni tena. Kwa kikosi cha Simba kilivyo kibovu, mpaka kija kichukua ubingwa, mwanangu Rabiati ana miaka 6 mpaka afikishe miaka 98 ndio Simba atachukua ligi ya ndani. Wallahi wabillahi. Wana Yanga oye! GSM oye! Chapesa oye! La mwisho mimi namaliza. La mwisho namaliza. Ukitaka Mungu akunyoshee riski, akunyoshee mahusiano yako, Mungu akupende. Kwanza kaiforu Chapesa TV. No sisahau kusai kura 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 wanasemaje? Hii ndio TV bora. Tumemaliza.
Wale wanaompiga vita Mzee Saidi unamwambiaje?
Yule Mzee Saidi, yule ni Simba kindakindaki na anapenda Simba yeye na mchome. Ila kwa kuwa ni waongeaji ukweli, wale ni watu wanamwogopa Mungu, wanaongea ukweli. Kwa hiyo na kuomba Mzee Saidi kaitetee Simba kama vipi nini? Mangungu atolewe, awekwe Chapesa nani nani? Awekwe Mzee Saidi. Mzee Saidi akikamata timu ya Simba, Simba bingwa. Wallahi Mzee Saidi akiwa kiongozi yule anavyoipenda Simba, Simba ndio akachukua ligi ya ndani.
Bwana, mimi nataka nimalize jambo na wewe. Pengine leo unadhani unawapa garantia Azam FC kuibuka na ushindi leo?
Wewe sio asilimia Azam, yani asilimia 98 Azam bingwa. Tuliamua sisi. Yanga ndio tuliamua. Tuliambia Azam, nyinyi Simba mtakuwa mwiwezi. Mike tuacheni sisi wazee wa Yanga. Tuacheni sisi vijana wa Yanga. Tuacheni wanachama wa Yanga. Kwa hiyo Azam tumeshawasaidia. Wanakwenda kuchukua kombe leo. Makombe tumegawana. Kombe kubwa tumechukua sisi Yanga. Kombe dogo achukua Azam. Simba wanaondoka patupu. Simba wapo chukui kombe katika nchi hii. La Muungano kombe gani? Kombe la ndoto na wewe? Kuna kombe la Muungano na wewe? Kombe la ndoto la nini? Toa hiyo chafu huo. Kombe la ndoto la hawezi kuchukua kombe Simba hapa. Labda sisi tufe hapa. Na tukubali. Hachukui kombe ngo mpaka dunia inafika mwisho. Na Simba hachukui kombe mpaka dunia inafika mwisho.
Mimi namaliza. Wana Yanga, mimi namalizia la mwisho. Hili ni la mwisho. Mimi nilikuwa naomba Tanzania ibadilishwe jina. Iitwe Engineer. Narudia tena, naomba Tanzania ibadilishwe jina, iitwe Engineer aliyofanya makubwa. Mwandishi wa habari akiwa anatangaza taarifa ya habari, hii ni Bukoba nchini Engineer. Kafanya makubwa huyu baba. Na la mwisho kabisa. Kwa Okero aliyofanya, Yanga tuna roho mbaya Yanga. Haya tunaanza. Mayele tulimpa ng'ombe. Aziz Ki tukampa mke. Huyu Okero tumpe nini? Mimi nilikuwa naomba huyu dada wa taifa, mke wa Isa Mwadunia, unamjua huyo Bi Hadija. Nilikuwa naomba mahusiano yavunjwe, apewe Okero. Isa Mwadunia akafanya nini? Piga vita tu. Hivyo Chapesa, Mungu awabariki. Sisi ni Haya.
Shukrani sana.